Simba ikoya bakwana, koya bakwana, Simba ikoya bakwana.
Wasiporo kono mukwane.
Simba ikoya bakwana.
Kone wasiporo kono mukwane.
Simba ikoya bakwana, koya bakwana, Simba ikoya bakwana.
Ikone bakwana. Kone wasitelo kono mukwane.
Simba ikoya bakwana.
Kone wasitelo kono mukwane.
Simba ikoya bakwana, koya bakwana, Simba ikoya bakwana.
Si wanajua?
Wanajua.
Nilikuwa na kabila zingine asikuwa tunasikia mnasema nini. Nilikuwa naimba.
Sasa wewe translate vizuri.
Nilikuwa naimba ya kwamba huu mkutano kitu chenye kilipanga ama ilituunganisha pamoja ni wa na bila Rosi hatungepata wa, bila Stella hatungeona wa, bila Sipora hatungeingia wa.
Ni wa. Wa. Wa.
Alafu nikasema
Monica.
bila Monica hatungeingia wapi?
Wa.
Alafu wimbo mwingine nikasema kulala hapa natakana uwe kama uko special.
Simba Special.
Na mtu mwenye alifanya tukawa special ni nani? Ni Stella. Ni nani? Stella. Bila Stella, sikiza, sio Wanga. Stella ndiye aliongea na Wanga, ndiposa akakutafuta. Sasa ni nani alifanya ukaingia Wanga? Si ni Stella? Wewe hujui, ni Stella. Stella alienda Wanga, ni Wanga ukaenda. Nasema kwamba hao wamama sijui nifanye nini. Wacha tu niende.
Yes.
Baba, kama si wewe mimi ningekuwaje?
Sema.
Mama, kama ulinikinga ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Stella ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Dibora ningekuwaje?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Mimi kama si wewe baba ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Members wako.
Vipi?
Kama namba ulikuwa umesema uko nayo.
Enough.
Habari? Uko wapi? Wewe nani?
Moringa si tuliona sijui wapi. Jipya.
Ah.
Sasa ndio itakunini.
Nekanga.
Hapa ni mzuri.
Tuko pamoja, wamama, wamama, tuko pamoja, pamoja tujenge mazingira. Tuko pamoja, tuko pamoja, pamoja tujenge mazingira.
Weka mbele kidogo.
Tuko pamoja, pamoja tujenge mazingira. Tuko pamoja, mama wa Narok, tuko pamoja, mama wa Narok, tuko pamoja, pamoja tujenge mazingira. Tuko pamoja, pamoja tujenge mazingira. Tuko pamoja, mama Taita, tuko pamoja, mama Taita, tuko
Elewa?
Si utoe tu.
No, sasa mimi nikipanda huwa natoboa tu huku chini na ninaweka ndani kwa shimo kusaidia mchanga isitoke.
Na mbona unaweka na hiyo mchanga yenye ulipata?
Ndio yani hii mti isikuwa affected ikufe igonjeke, ifeel tu sasa vile ilikuwa ingali ndani hapa. Ndio sababu sitaki kutoa hiyo mchanga.
Sasa unaanza na mchanga yenye ulipata kwa hiyo karatasi, hufai kutoa.
Sifai kutoa hii mchanga. Inatakana ibaki tu hivyo ndio ipe hii nguvu isigonjeke sana ndio ishike.
Oh. Sasa inafaa utoe karatasi yote ama?
Hii karatasi yote mpaka nitoe sababu ita affect hewa, haitakuwa inapumua vizuri nikiacha ndani. Mpaka nitoe.
Haya.
Ninaanza na kupanda hii miti. Nikianza kupanda hivi ninaweka mchanga kidogo ile ambayo ni soft.
Unajua jina ya mti yako?
Hii ni Elcontic.
Oh. Sawa.
Hii mti ni Elcontic. Ninaanza nikiiweka hivi and I know very well that I'm conserving the environment.
Sawa, nikikuuliza mbona umetoa hiyo karatasi?
Hiyo karatasi hiyo nimeitoa ili miti iweze kupumua, nikiwa ninaipanda iweze kupata maji kwa haraka, maana hiyo karatasi inaweza kuzuia. Sasa I know very well I'm conserving the environment and it will save me at future.
Unaweka alafu unasinyirira.
Oh. Mti yako inaitwa nini?
Sijui. Naitwa anaitwa Kuna record video nimesema sijui.
Si ndio?
Ile anaitwa Osubukia.
Obusi?
Osubuke, umesikia?
Kwa Croton. Inaitwa Croton.
Croton.
Kwa English.
Okay. Ni dawa ama ni
Ni mti tu. Ni mti ya indigenous.
Na unaunda nayo viti.
Unatengenezea hayo miti, viti, furnitures na kufence. Na pia ni fodder.
Okay.
Yes.
Toa hiyo karatasi. Haya. Ameiombea mti. Monica, Aulia.
Ndaga miti inafika mpaka mahika na mihika nataka
Bokola kukhwikolako nometamo.
Manyi.
Ntiki kwanje kuno.
Yangu ni Cordia avicenna.
Ulakayakho vola musala kwanje kuno kukhuli.
Musala kuno mutuku ya mwana weru kushirikhanga vandu. Nyasaye ukasitse kwandakayo.
Ulwale shi?
Indwali.
Indwasi.
It's an elcon tree. It's used for herbs, treatment of certain diseases. Yeah.
Hii mti yako inaitwa aje?
Hii pia ni
Inaitwa Elcon tree. It is a medical na it is used for treating diseases.
Kinga hata mtu hata akipita hapa usiku atajua hapa kuna kitu. Hata kama ni ng'ombe inaheshimu hapa kwanza ndio ipite. Napitia mbali. Na tukiwacha tu kitu inaweza pita nayo na mti wangu ikufe. Hii mti yangu
Natoa hii karatasi ndio sasa nipande, ndio hii mchanga ingine yenye iko kwa mti Ndio itanini, ndio itashikana na hii mchanga ingine. Na hii mti ni medicine. Watu wana nini kama ni medicine. And it is indigenous tree. And we love planting indigenous trees because they are helping us with medicine. We don't have to use chemicals, tablets, we use this herbal. That's why I'm planting this tree
Okay. So unaweza panda tu.
to help my climate change in my country.
Mm.
I love planting trees and I'm happy when planting.
Mhm.
Alafu picha ingine kwa huyo mzee.
I'm very happy when planting tree because it is my hobby. It's my hobby.
After that, leave the hole for 2 weeks. After 2 weeks, you return the topsoil first. After returning the topsoil, take your seedling. Before you plant, you remove this polythene first. Then you check if the root is long. If it is too long, you do pruning. You remove it. Then you plant your tree. Then you add the bottom soil. You return the bottom soil to the hole for the roam animals not to destroy
Your tree.
your tree. Like that. Okay.
Bariki. Yani asa, yani galene, yani galewe, yani asa, yani ngatumi, yani chepyosok, yani asa, yani galene, yani galewe, yani galewe, yani asa, yani niko na furaha nikiona misitu, yani asa, yani niko na furaha kibadilisha climate, yani asa, yani nikienda Narok tainua inchi, yani asa, yani nikienda Narok taenda kulima, yani asa, yani nikienda Narok, yani yani asa, yani
Bali mama ndi ngoza shida hiyo.
umenionyesha mengi, yani asa, yani yani.
Aya. Umane. Kurumane. Umane. Umane.
Mpaka tuwe na jua yenye iko enough, adequate sun, na tuwe pia na hiyo ni mboga. Yaani tuwe karibu na jua mzuri na maji. Nimeona maji, nimefurahi hapo. Ukitaka kuestablish tree nursery, uwe karibu na jua mzuri na maji. Na wakati huwa analima hivi, tukiweka hapa mbegu, si itaota, germination ndio kuota. Labda tunataka kuweka transfer kwa polythene tubes ama wengine wanaita pots. Lazima tuwe tumetengeneza mchanga yetu. Naita soil harvest ama heaping of soil. Tukishatengeneza hiyo mchanga nafikiri ilikuwa inaweka kwa hizo tubes bado. Yeah. Wakati hizi ziko zinaendelea kugerminate
Leta pia mimi nitemeteme.
kwa pots. Because sababu ikiwa peke yake kama ina activity huwa inakauka. Tunaelewana? Unaona wanafanya vizuri.
So wao wanatumianga jembe nini sijui ni panga.
Ah, ni hiyo jembe.
Umeijua? Mnawamu naisikia tu. Sawa. Historia yake ilitoka wapi? Ni kidogo.
Step. No. Hiyo bora.
Kuna moringa.
Hapo wache tena hiyo fence.
Saa ile inachoma, alafu inaanza kuchomeka huku chini.
Eh. Hivyo.
Ai.
Sasa inachomeka.
Labda ni mdudu. Labda ni mdudu.
Kwa hii stem yenyewe.
Labda ni worm.
Iko yani hapa.
Na inachomeka.
Utacheka mpaka usiangae kwa hii dunia.
Nani hapana.
Si tunaweka kulala hivi.
Umefanya mzuri
Ona hii iko huko. Hii.
Hajaangusha mkono.
Ukule karibu na
Usiangushe.
Nacheka tu mpaka ubebe miguu.
Najua hapa
Lakini
na mwenye alikuwa
Funika pole pole. Ona.
Unajua niko na knowledge kichwa.
Mlianzia wapi? Mlianzia wapi hapa?
Weka hapo. Alafu Nate, chukua hiyo mchanga tu.
Mbona hujawahi?
Imeisha hapo.
Tulisikia kotini alikuwa na 120.
Hatuitani mnyama, tunasema kuna mtu.
Ni mtu.
Ukisikia mtu
Jua tu.
anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa mnyama. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa nyoka, anaweza kuwa ni nugu, anaweza kuwa ni monkey. Mtu ni mtu hapa. Tunaelewana? Ni vile hatukuwa na wakati mwafaka wa kujua mtakuwa hapa muda gani, tungewatengenezea presentations, mama waone wafurahi. Ule nyoka wao huwa wanasema Emily amefuga, amewekea nini?
Vitongolo.
Amewekea ushanga.
Maua.
Hata wakati nimekuja huko nimesikia nyoka sijui nilicheka, uliniona nikicheka nikipita. It's because lack of knowledge. Huyo nyoka hakuna mtu amemwekea ushanga. Ni Mungu amemuumba hivyo tu.
Hivyo.
Mwaka mmoja ukipita anaweka urembo wake. Mwaka mwingine ukipita anaweka.
Anaweka.
Ni urembo wake, ni maumbile ya Mungu. It's beautiful. Yes. Wewe Mungu alikuumba na akakuangalia akasema you are
beautiful.
The same way Mungu aliumba nyoka huyu akaumba ule akasema this looks
beautiful.
Tunaelewana?
Juu ya climate change, lakini tumepata kujua pia na tumepata masomo. So naambia tu wamama tujikaze, yale yote tumepata tumshikilie na tuendelee. So Madam Emily, tumeshukuru sana. Hii forest sisi tunaitanga juu iko kwetu tunaita conservancy. So hiyo kitu imefikia pia kwetu, tukiambiwa mara kadhaa wamama msikate msitu, sisi tunapendanga kubeba kuni na samuka. Sasa tulikuja kugundua hiyo ni mbaya juu tunaharibu maisha yetu. So tumeshajua na leo tumejifunza pia misitu ni kitu ya muhimu sana, na misitu ni maisha ya mtu. Na nimejifunza pia, usipobadilika utabadilishwa, ukipenda usipopenda. So tumeshukuru sana. Karibu. Asante.